Sio nguvu, hakuna mtu ambaye amempa nguvu Harmonize kama mimi. Usinitajie kibwengo aina yote alochuchumaa alosimama.
Mechi baba hapo.
Unajua wewe ushakupasuka, mimi nimepasuka kisa Harmonize. Wewe ushakupasuka? Unajua kwa kitu?
Hiyo ilikuwaje ya kupasuka?
Ndio nikwambie kupambana. Hao unaona unaongea wote kama unaruza urembo. Washakupasuka. Kupigana, ushakupigana na mtu kisa katukana na Harmonize wewe. Hata Mungu alitufunza unyenyekevu. Sasa yule bwana mdogo hana.
Harmonize.
Ndio nimekuambia, umeniuliza hana.
Sio mnyenyekevu Harmonize.
Ndio nimekuuliza, umeniuliza hana huo unyenyekevu, hana.
Sio mnyenyekevu kwa watu wake wa karibu.
Ndio nimekuambia hana, hivyo vyote hana.
Za ndani hizi.
Hana.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Maji wa Mbengo TV, tupo na ndugu yetu hapa Dr. Kumbuka. Bro, mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi, maisha yanasemeje?
Maisha kama haya, mradi pumzi, afya, uzima, mambo yanaenda.
Okay, nataka uwaambie Watanzania siku ya leo kuna kitu gani hapa?
Kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi kama Masauti Entertainment, lakini pia kumshukuru Mungu kwa kumpa afya na uzima CEO wetu Fancy Masauti kwa baraka pia na hekima alionayo ya kusikiliza. Unajua si wote mabosi wanasikiliza, wengine tunawaona, unaona vizuri wamekuwa vigeugeu kwamba akishakuwapata wazifa kidogo hana shida kumsikiliza mtu, mambo mengi kama anauza rangi za ukili, unaona vizuri eh? Lakini Masauti Mungu ampe hekima hiyo na busara hiyo, na ndio maana Mungu anamvusha anampa mengi. Kwa hiyo akasema hapana, tuna msanii ndani ya Masauti Entertainment, sawa, kiachana Masauti mwenyewe kama mkurugenzi kwa sasa amesema hapana, nataka nione vijana wanaenda, vijana wana grow. Unaona, kwa hiyo tukasema hapana, sisi kama watu ambao tunathamini nguvu ya mwanamke, tunathamini hali halisi ya mwanamke, mwanamama, mama zetu, dada zetu, umetulea. Tukasema twende tukawaguse kwa hiki kidogo ambacho sisi tumebarikiwa nacho. Si kama sisi tunacho sana, maana tunaamini wapo waliotuzidi sisi wanacho sana, kila wafanye kama tunavyofanya sisi. Kwa hiyo sisi ni faraja, kwa sababu tunaenda kutachi maisha yetu, wale ambao tunaishi nao, wale ambao tunasalimiana nao, tunapishana nao njiani, asubuhi, mchana na jioni.
Unazungumziaje kipaji cha Masile?
Kikubwa zaidi mimi ninachotaka kuambia watu, Masauti haijai kumtoa mtu za mwamwa kwenye gang yetu kama Masauti Entertainment. Paka umemwona Masile amepewa ridhaa ya kusimama na leo paka waandishi wa habari mko hapa, basi ni mtu ambaye tayari sisi tumejitosheleza vya kutosha. Yuko vizuri, naona vizuri, na ninahakikisha na kuhakikishia hiki kitu ambacho kipo. Sisi kwetu hatunaga kudevela devela. Unaona vizuri, sisi tu kiushindani zaidi. Mziki sasa hivi hautaki ngonjera. Mziki sasa hivi hautaki tenzi za rohoni, maana kuna wengine wanaimba tenzi za rohoni.
Kama zipi hizo?
Bwana yu sehemu yangu, rafiki yangu ni wewe. Unaona vizuri, katika safari yangu nitatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Hatuimbi tenzi za rohoni. Na ndio maana ukimwona Masile ukimsikiliza, nimekwambia utamuelewa kwamba huyu ni mwimbaji au huyu kaja kwa sababu tu anataka kuguswa guswa, kupapaswa papaswa kama sambusa za nyama. Masile ni mwimbaji. Ndio maana nimekwambia hivyo, hatuimbi tenzi za rohoni.
Za chini chini hizi. Inasemekana mmemleta Masile ili awapindue wasanii wengine huko ambao wanajitapa wasafi.
Wewe una msanii gani unaona kwamba anaweza kushindana na Masile? Niuze kwa binafsi tu.
Hapo akina Vanny Boy, kina Mbosso.
Nani? Hasa ukitoa rasta zake kata mbiza jiko ana nini kingine? Niamba nijibu.
Mziki mzuri.
Upi?
Si huwa anaoimba
Uko wapi?
huko mtandaoni.
Wewe ndio kuuliza huko. Yaani wewe tusiende kwa mbali. Ukitoa rasta sawa. Niambie kingine nini ambacho unaweza kusema?
Anyway, ili tuachie mashabiki. Bwana Dr. Kumbuka, watu wengi wanataka kusikia uchambuzi wako. Unaioneje EP ya msanii Diamond Platnumz?
Nzuri kwa upande wake. Yes, ndio alikaa chini akatunga.
Sawa, wewe umevutiwa na wimbo gani?
Mimi napenda, mimi timu mziki mzuri, napenda kuna tenzi mle ndani ya roho ninaipenda. Napenda namba 8 ile. Na tenzi namba 8 napenda.
Tenzi ama mziki mzuri namba 8?
Mziki mzuri namba 8 sasa mimi kwangu tenzi. Unaona vizuri tenzi. Nawaza ingekuwa nana, nawaza ingekuwa mama, nawaza. Unaona ilivyokuja kwenye tenzi zile. Kwa hiyo mimi nimefurahi, naipenda leo.
Lakini hatuja kuona kusapoti, kuisha, hatuja kuona.
Nimemwishi, mbona mimi nimepost Diamond? Nani anatembea page yangu? Na ame comment chini.
Sio mwanzoni mwanzoni.
Yaani mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho watu wengi, mimi ndo mtu pekee Instagram, kiachana nao wote Instagram, ambaye nikisema jambo langu liko hivi.
Lazima liende.
Paulo kwa na mimi baba nakwambia ukweli.
Lazima liende
Mimi kwanza nikiamua kukubadilisha wewe, hata sajili yangu nakufanyia hivi bila hata kukutoboa na unakaa hapa. Ndio iko Mungu alichonipa yani. Sio papa, unajua kuna muda mtandaoni ukijichetochetoa sana, watu wanakuwa na nini? Mimi nikiongea fact yangu hii, unakuwa ndio maana mwenyewe kashuka chini pale ka comment. Unaona daktari, unaona vizuri anajua kwamba mimi timu muziki mzuri nimekwambia, timu ambayo inapenda Mtu anachofanya kizuri, na nikipenda kitu kizuri nakwambia.
Diamond Platnumz.
Ndio maana nikwambia kwamba sisi kwetu hata kama Masile ingekuwa yuko mbambamba, nilikuwa na uwezo kumwambia hapa sipo. Hapo uendi, lakini ona mtoto anavyokwenda. Nitajie wewe sasa hivi, nitajie wewe msanii gani ambaye unamuona anachipuka yuko vizuri? Kiachana Masile.
Lord Music.
Nani?
Lord Music.
Ndio nani? Kaimba nyimbo gani?
Ulompenda kampenda mwingine.
Sasa sikali aliachwa. Si ule nyimbo ulikuwa watu ambao waliachwa, watu ambao wajane, masingomaza, sio washaachwa. Eh? Unaishi, unaimba muziki unaishi. Unanielewa mimi ninachosema? Imba muziki ambao utaishi. Maisha yako yote utaishi. Unaenda kugusa watu. Msikize yule mtoto. Tele kitu kinacho. Hatuongelee kwa sababu yetu kwamba tuko ndani ya Masauti Tata. Mimi hata kama mtu Masauti Tata atafanya kitu mbambamba, nimekoma mimi niko hivi. Nakwambia no. Kwanza siruhusi interview. Unaona vizuri? Kwa sababu nina watu kule mtandaoni, mahakama yetu kule ina trust, inajua kwamba Kumbuka akiongea ni sasa nikiwapotosha na wale, ndio maana nimekupa 100%. Sisi tunatoa zao bora, sio bora zao. Ndio maana unaona Masile ile pale. Na ukitaka kuangalia hivyo, angalia zao la baba nyuma. Ndio maana unaambiwa ukitaka kuoa mwanamke usiangalie mwanamke shepu yake, angalia familia yao. Ukikuta na midomo kama Kumbuka, acha. Unasikia vizuri eh? Sasa angalia zao la Fancy mwenyewe baba. Nitajie msanii gani hapa Tanzania amewashusha wale maparajasi? Nitajie. Wewe nakuuliza.
Hakuna, hakuna. Sijaona.
Siku nyingine wanakaa kwa ajili ya balaba midomo sijui nini nini. Nani alimshusha Parajasi kufanya ngoma hapa?
Hakuna.
Na sisi baada ya kuwashusha hapa Masauti kuwashusha, ndio watu wameenda kufanya nao collab. Wapata hapa hapa. Wameenda kuwashusha vijibo vyao. Nani?
Hakuna.
Nakuuliza nani?
Haijatokea.
Sasa shida ndio unaone zao la baba lilipotokea. Sasa kama baba alikuwa yuko smart, mtoto anakuja hapo kwa madoli.
Sawa. Dr. Kumbuka umekuwa ukisupport sana wasanii. Tulikuona ulikuwa unasupport sana Konde Gang, Wasafi kidogo, saizi uko kwa Masile. Lakini pale katikati uliacha kuwa support Konde Gang. Hiki kitu hakiwezi kutokea kwa Masauti Entertainment.
Kwanza kitu ambacho ukijue wewe usimjue huyo Fancy, unamjua wewe Masauti mkurugenzi, ukajua labda nimemjua kwa sababu ya Instagram. Ni familia yangu. You know? Ni familia yangu. Hakutaka hakuwa tayari kwa muda huo kuingia kwenye muziki. Alikuja yuko tayari, kwa nini why not? Usimsupport ndugu yako. Sio mtu ambaye tumekutana juu juu. Unaona vizuri? Sio juu juu, ni familia. Yaani ukizungumzia Masauti unamzungumzia Kumbuka, mimi na amri ya kumwambia Masile leo usile. Masile usifanye hivi. Na amri hiyo nakatekelezwa bila hata mtu yoyote wa Sauti Gang. Kwa sababu cheo changu kikubwa hapa. Afisa mahusiano mimi kikubwa.
Cheo kinaeleweka.
Afisa mahusiano. Umesikia vizuri? Lazima niwepo nifanye nisimamie kwenye mimili yangu. Kwa hiyo ndio maana kikubwa ambacho unaona kwamba kusupport, alafu kwenye kusupport unaposema kusupport nani? Umemzungumzia nani? Msanii gani unasema?
Harmonize.
Unaona kwa msupport Harmonize sio nini? Unajua mimi ni shika kauli yangu ilikuwa mimi ni mtu timu muziki mzuri. Napenda muziki mzuri. Harmonize kama Harmonize ndivyo mimi nikimsupport kwa sababu nilikuwa naona kwamba gang yote inakwenda upande, hatuwezi kujenga Watanzania wote kitu kwa sehemu moja. Si kama inachukiwa, ila tukimpa moyo na huyu naye akiona na watu, anaye atajihisi kwamba na mimi pia nina watu nafanya na watu wananisupport. Kwa hiyo sikumsupport Harmonize kwa sababu nishindane na Team Diamond. No. Mimi nimemsupport Harmonize naye ajione kwamba ana watu. Kwa nini wote tukajazane kule?
Ulikuwa unampa nguvu.
Yes, kwamba yani sio Mungu faraja na tena sio nguvu. Hakuna mtu ambaye amempa nguvu Harmonize kama mimi. Usinitajie kibwengo aina yote alochuchumaa alosimama.
Kimechi baba hapo.
Unajua wewe ushawahi kupasuka, mimi nimepasuka kisa Harmonize. Wewe ushawahi kupasuka? Unajua kwa kitu?
Hiyo ilikuwaje ya kupasua?
Ndio nikwambie kupambana. Hao unaona unaongea wote kama unaruza urembo. Washawahi kupasuka? Kupigana, ushawahi kupigana na mtu kisa katukana na Harmonize wewe?
Sawa, nataka hili moja la mwisho lijibu. Umemsupport sana Harmonize mpaka umepasuka. Za ndani inasemekana Harmonize harudishi fadhila kwa watu ambao wanamsupport na ndio maana wanamkimbia. Je, ndo sababu ya wewe kupunguza ukaribu na Konde Gang?
Fadhila kama zipi sasa? Fadhila ziko nyingi, fadhila za hela, fadhila za magari, fadhila za nini?
Zote tu, hela kidogo, magari, kukujali kwenye vitu vyako unavyovifanya na wewe asupport kama unavyomsupport yeye.
Hapana, inategemea. Unajua kila mtu, kila mwanadamu unapomsupport, unamwona fans. Fans ukiona sisi tuko hapa wote na hata watu wote ukiwauliza hapa, fans haji kukupa milioni 20 wala hana hela hiyo kukupa. Yeye mwenyewe msakatongo kama sisi ndugu zake. Fans anachokifanya, unaona vizuri, kukuweka karibu ya familia yake.
Inatosha.
Si unanielewa? Wewe ni mwanafamilia. Ukiwa mwanafamilia, kama tatizo linakuja, linawekwa kifamilia. Sio muda kwamba mimi ukaninunulie clown Kitu ambacho mimi mwenyewe naweza. Kwa hiyo mwanaume ananunua magari ujue kuna muda atakwambia bora kalale zamu. Unaona vizuri eh? Unaweza ukaambia kalale zamu. Mimi nina kila kitu.
Vya bure.
Mimi unachotakiwa ni kuni push kwenye jambo langu, ni support kwa kile ambacho nakifanya. Nikitakita nipelekea mimi niweze kununua nini? Gari ninayotaka mimi. Unaona vizuri eh? Sio kanipe gari hivi utanilemaza. Nitakuwa sijui uchungu wa hiyo gari nini. Unaona vizuri eh? Lakini mimi utaponiambia shika ndoano ukavue, nitajua kwamba kuna tope, kuna ruba. Kwa hiyo samaki ninapompata nimtumie au nitapomuuza nimuuze kwa rasilimali nitapata vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona fans anajua kitu kinachoitwa thamani ya mtu aliye naye. Sio hela. Nisikilize. Mimi na wewe unajua thamani yangu kwamba da kwenye jambo langu hapa nikimpata Kumbuka litaenda thamani, unyenyekevu. Hata Mungu alitufunza unyenyekevu. Sasa yule bwana mdogo hana.
Harmonize.
Ndio nimekuambia, umeniuliza hana.
Sio mnyenyekevu Harmonize.
Ndio nimekuuliza, umeniuliza hana huo unyenyekevu, hana.
Sio mnyenyekevu kwa watu wake wa karibu.
Ndio nimekuambia hana hivyo vyote hana.
Za ndani hizi.
Hana. Yule bwana mkavu kama skalo motoni, acheki, asimami, ayumbi, achoki. Yuko pale pale mlangoni.
Ndo sababu, okay, ndo sababu ya wewe kujitenga nao.
Sasa wewe nikuulize swali moja tu kwamba wewe hivyo mwanamke uliokuwa naye hana shukrani, kila kitu unachomfanyia hamna, una muendo, una sex naye vizuri, hapa nakwambia unifurahishi, utakaa naye? Unaweza kuwa unatembea na mdizi.
Lazima uondoke.
Ah, basi sawa, asante.
Okay, neno moja kwa Tanzania tumalize.
Watanzania nawapenda, waendelee kitu kizuri sana. Masauti Entertainment nimekuja hivi na bado tunataka tumtoe mtu. Kuna msanii mpya anakuja wa kike. Tunataka tumtoe mtu mwenye mchiriko. Unasikia hizo, tukikaa kati watu vidole juu namna hii tunakula vitu. Sawa. Sisi ni watu wa radha tofauti tofauti.
Shukrani.
Shukrani sana.